E bwana, wananchi wamecheza mechi yao ikiwa ni session ya pili hii tunakwenda kuangalia jambo lao lilipita kwa maana ya siku mwananchi tulishaliangalia katika session iliyopita, lakini wamecheza mechi yao ya kirafiki ya kimataifa dhidi ya Les Aigles du Congo, na kama haitoshi kile ambacho kimetokea uwanjani kwa maana ya upande wa Young Africans, tutakwenda kumwangalia Peter Shalulile katika session hii pia na kitu gani ambacho tutarajie kutoka kwake. Tukianza na eneo la kwanza la mpinzani ambaye Young Africans wamecheza naye, binafsi kuna group moja of course, ni issue ambayo ilitokea kwa kulinganisha mpinzani wa Simba na mpinzani wa Young Africans, yani yupi ni bora, nani kacheza na timu bora zaidi, lakini bila kulinganisha na timu nyingine yoyote, tumzungumzie Les Aigles kama Les Aigles. Les Aigles ni moja ya timu kubwa ndani ya DRC. Yani watu unajua timu wanaona kama ngeni hivi kwenye macho, hii timu sio ngeni. Ngeni kwenye anga la kimataifa, kufanya vizuri kwenye anga la kimataifa mpaka wanaalikwa pale kwenda kucheza katika siku ya Yanga Day, sawa. Lakini kuja Tanzania hii ni mara yao ya pili. Msimu uliopita walikuja kuweka kambi pia Tanzania, walikuwa pale pale uwanja wa KMC pale Les Aigles du Congo, walifanya pre-season yao pale, wakaondoka, hawakupata mwaliko wa Simba Day wala Yanga Day. Lakini msimu huu wamepata mwaliko wa Young Africans kwenda katika Yanga Day na binafsi mimi kusema ukweli nimechelewa sana kujua. Nilikuwa Kigali Rwanda, lakini baadaye nilipofika hapa ndio nikaja kugundua kwamba kumbe mimi nimekuja kujua kwamba Yanga anacheza na Les Aigles siku moja kabla, yaani ile siku ya Simba Day ndio nimejua kwamba okay, Yanga na Les Aigles. Nikaandika kwenye group moja hivi la WhatsApp, nikaandika Yanga na mpinzani mgumu. Niliandika hivyo, Yanga mpinzani anayekwenda kucheza naye ni mgumu, Les Aigles du Congo. Why? Les Aigles du Congo ni timu ambayo ya pale pale Kinshasa, of course. Ni timu ngeni lakini sio mpya. Kivipi? Ile timu zamani ilikuwa inaitwa Jeunesse Sportive de Kinshasa, JS de Kinshasa, ilikuwa inaitwa hivyo. Ndio timu ambayo amecheza Jean Baleke, alitokea ile timu kabla ya kwenda TP Mazembe, alitoka pale. Kuna beki mmoja alikuwa naye Singida Big Stars wakati ule, alikuwa anaitwa BMA Karno, beki wa kati Mkongomani. Wote Baleke na BMA Karno wote wametokea JS de Kinshasa, ambayo ilikuwa Kinshasa pale pale. Baadaye ile klabu ikauzwa. Baada ya kuuzwa akanunua mtu mmoja anaitwa Shimanga, mwamba mmoja hivi ana hela chafu sana, yuko Kinshasa pale, ambaye alikuwa balozi wa Kinshasa zamani. Sasa hivi sio balozi tena, alikuwa balozi wa Kinshasa. Shimanga ndo alinunua ile JS de Kinshasa. Baada ya kununua akaita Les Aigles du Congo, Les Aigles du Congo, yani tai wa Congo. Ile aigle ni eagle, ile ni Kifaransa tu, tai wa Congo. Kwa hiyo baada ya kununua ile timu akawa amefanya usajili, anafanya usajili yani pale katika ligi ya Congo qualities nyingi akawa anazichukua yeye, anasajili maeneo mbalimbali, anaenda huko anaenda huko, anasajili. Miongoni mwa top signings ambazo alizifanya msimu uliopita, kabla ya huu msimu uliopita, hawa akina Pele Manzaza, nyota ambaye ni namba 10, alikuwa one of the best player kutoka kwenye kosti ya Lubumbashi Sport, timu ambayo iko Lubumbashi. Walimchukua Pele Manzanza kikosini, akina Kikwama Mujinga walimsaini pia, Helton Kayembe alikuwa kwenye kikosi, wengi wengi. Lakini msimu huu wamekwenda kuongeza tena qualities, wameongeza akina Zemanga Soze katoka TP Mazembe, wakamsajili Jonathan Ikangalombo alitoka Young Africans wakamsajili, wamesajili hao akina Tony Talasi yule ambaye kafunga goli zote, walimtoa Angevert wakamsajili kwenye kikosi, na nyota wengine Manus Bola Lobota naye walimsajili sababu alikuwa mchezaji wa Lupopo, akaenda Ihefu, akaenda Red Arrows, wakamsajili kikosini. Kwa hiyo of course wana squad nzuri, wana wachezaji wengi wenye experience na wazuri wazuri. Na lengo lao ni nini? Les Aigles. Lengo la Les Aigles ni kuteka mpira wa DR Congo na kutikisa Afrika. Hiyo ndo target yao. Kwa hiyo wamesajili wachezaji, ukiangalia hapo wametoa wachezaji Vita, wametoa wachezaji TP Mazembe wako nao kikosini. Sasa Les Aigles kwa sasa wako Tanzania na ndo walikuja kwenye pre-season, lakini msimu uliopita walimaliza nafasi ya pili ligi kuu ya DRC, wanashiriki Champions League msimu huu. Nafasi ya kwanza ilikuwa ni TP Mazembe, nafasi ya pili ilikuwa ni Les Aigles. Na msimu huu kwenye Champions League wanakwenda kucheza na APR kutoka Rwanda, ndo wanakutana nayo, na nahisi mechi zao huenda wakazichezea hapa Tanzania.
Kwa sababu Kongo hakuingiliki. Unajua Kongo kuna changamoto zile za mambo ya Ebola, kwa hiyo hakuingiliki kule. Kwa hiyo huenda mechi zao zikachezewa hapo, hususan kule Kinshasa. Mechi zao huenda zikachezewa hapa Tanzania au Kenya, mawili katika hayo. Les Aigles msimu uliopita ukiachana huu 25 26, msimu wa 24 25 walikuwa bingwa wa ligi kuu ya DRC, just imagine. Ndo bingwa wa ligi ya Kongo alikuwa Les Aigles du Congo. Wakashiriki Champions League wakatolewa tu mapema. Nyuma ya hapo walikuwa nafasi ya pili ligi kuu ya DRC. Kwa hiyo ukiangalia ni timu kai na miaka mitatu minne hivi tangu imeitwa Les Aigles du Congo, tangu wameanza kufanya huo uwekezaji. Lakini wana challenge. Yaani unapocheza na Les Aigles ndo level za TP Mazembe kwa sasa hivi, ndo level za Saint Louis Lupopo. Ni timu ambayo ina nguvu. Kwa hiyo mtu anaweza kaangalia Les Aigles akaona labda ni timu nyepesi. Mtu ambaye afuatilia labda kandanda ya Kongo anaweza kafikiria Les Aigles hao wametoka Kongo, ndio timu nyepesi tu hiyo. Akifikiria kwamba timu za Kongo kubwa labda ni Vita Club, labda ni TP Mazembe, labda ni Manyema, labda ni Lupopo. Les Aigles ni level ya TP Mazembe sasa hivi tunapozungumzia. Msimu huu Mazembe kachukua ubingwa, lakini ilihitaji mechi ya mwisho ndio aje kujua kwamba yeye ni bingwa au vipi. Kwa hiyo Les Aigles sio timu nyepesi, yani Young Africans wamecheza na mpinzani kweli, mpinzani mzuri. Of course bado Young Africans ni kubwa kuliko Les Aigles kwa maana ya level, lakini kwa kilichoonekana uwanjani Young Africans wanacheza kwenye, kwanza walibadilisha kikosi, wamezungusha zungusha wachezaji. Pre-season yenyewe ilikuwa ndio hivyo ya kuungaunga, haikuwa ya complete. Wanakwenda kucheza na Les Aigles ambao wamekaa muda mrefu, timu yao ina wachezaji wengi ambao wanajuana muda mrefu, na hata wachezaji waliosajili wengi na pale pale Kongo hivyo. Kwa hiyo wamekwenda kucheza ile mechi, sikushangaa mimi Les Aigles kwenda kumbania Young Africans na kupata matokeo yale ya ushindi. Kwa hiyo hiyo ni picha kubwa ambayo inakupa. Kuna mtu anaweza kajiuliza, Yanga kafungwa na nani? Kwa hiyo hapa lengo langu ni kukufungulia hiyo picha ujue Les Aigles ni akina nani. Tukiachana na hilo, tunakwenda upande wa Shashaman Peter Shalulile. Bwana Shalulile sisi tumeshamzungumzia hapa. Session si moja. Session ya kwanza tumemzungumzia, session ya pili tumemzungumzia, session ya tatu iliyopita tumemzungumzia pia Peter Shalulile. Ni mchezaji mzuri na ni hatari kweli kweli. Kwenye kikosi cha Young Africans. Leo kwenye ukurasa wangu wa Instagram nimeandika huenda Shalulile akawa ndo mchezaji hatari zaidi au usajili bora zaidi ambao umeufanya. Unajua kuna mchezaji inawezekana akawa bora huko ulikotoka, lakini ukaenda timu nyingine mambo yasiende sawa. Kwenye ile mechi kwa wachezaji wa kigeni, Shalulile ndo ameonyesha kiwango kikubwa zaidi kwa wachezaji wa kigeni ambao wameingia katika dirisha hili la usajili. Kwa hiyo performance ambayo ameonyesha Peter Shalulile, ametuonesha tu Watanzania kwamba anastahili hii heshima anayopewa. Young Africans wenyewe wanamuita GOAT. Tuliwe kuzungumzia pia katika session huko moja, why GOAT? Kwa hiyo ile GOAT maana yake ni wamerifaa ligi kuu ya PSL ya South Africa kwamba ni greatest of all time. Of course inawezekana ikawa ni debate, kuna mwingine akakataa akasema hapana ni fulani ni fulani, lakini wao wameamua kumuita hivyo kwa kile ambacho alikifanya South Africa. Maana yake ni nini? Kama wameamua kumuita GOAT na kile ambacho amekuonyesha kwenye mechi, amepata nafasi, alikuwa anaenda kushambulia lango, akafanyiwa foul, akaenda kupiga mwenyewe penalty, akatoka. Baada ya kutoka, comfortability ya madefender ikawa kubwa zaidi, ameingia mshambuliaji mwingine, lakini sio kwenye daraja ambalo Peter Shalulile lilionyesha. Shalulile ni hatari. Shalulile ni hatari. Ni moja ya wachezaji wazuri sana ambao Young Africans wamepata, ambao ligi kuu ya NBC imepata pia. So kikubwa kwa sasa niishie hapa katika hizi session mbili ambazo tumezipiga. Kuna session nyingine zinakuja, hizi timu zinaelekea katika dabi ya Kariakoo, Simba na Young Africans hapo Zanzibar. Tutajadili mambo mengi hapa mpaka siku ya mechi yenyewe. Tutaendelea kujadili vitu vya kutosha kuhusu mchezo wenyewe, kuhusu wachezaji ambao wanakwenda kukutana na stori ziko vipi. Katika ile mechi iliyopita kuna stori nyingi pale ambazo zilikuwa zinaendelea. The like of Manus Bola Lobota wa Les Aigles alikuwa anakutana na Shadrack Boka Isaka ambao wote walicheza Lupopo, na upande wao wa kushoto ulikuwa na nguvu kinoma wakati wa Lupopo wote. Max Nzengeli alikuwa anakutana na Zemanga Soze, wote walicheza CHAN yao 2022 23 ambazo zilifanyika kule Algeria kwenye kikosi kimoja cha DRC na pamoja na Shadrack Boka, wote walikuwepo. Jonathan Ikangalombo, Shadrack Boka Isaka, Max Nzengeli, wote walikuwa wanakitengeneza kikosi cha DRC cha CHAN. Hapo anakosekana Elie Mpanzu, Anakosekana Marvel Kikasa Wamba, anakosekana Miha Mishemishe, yes, nyota wa Lupopo huyo ambaye anaelezwa kwamba anaweza karudi tena Mazembe. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri, lakini Peter Shalulile amechora mstari akionyesha utofauti. Hilo ndo kubwa zaidi kwa wakati huu, mpaka wakati mwingine.